Anauliza swali ndugu yetu, karibu.
Sasa tujambo, alhamdulillah, tunamshukuru Allah na Mola azidi kuhifadhi shehe wetu. Kuna swali nitaka kuuliza. Kuna jambo limetokea siku zimepita huku kwetu Burundi. Kuna msikiti fulani nimesikia wamechanga swala ya alasiri, azuri na alasiri kwa sababu ya mvua. Ndio nilikuwa naulizia kama iliwahi kuthibitwa wakati wa mbora wa viumbe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama iliwahi kuthibiti kuchanga swala ya azuri na alasiri juu ya mvua. Tunajua kama hizo swala zinachangiwa kwa mtu ambaye ni msafiri, Ndio tunajua hivyo. Alafu jambo lingine utafafanua shehe, juu kuna wakati tunakutana watu wakiona tu mawimbi tu, yani mvua labda ndio imepiga sasa imeisha. Mvua imepiga imeisha, ndio nakutana wanachanga swala. Mvua tu budogo kwa kawaida, wanachanga sala. Sasa inabidi sasa utatoa madalili uweze kutuelekeza vizuri, kwa sababu kuna wakati tunaenda kuchanga hivi sala, unaona hii mvua kweli inapiga hii, hatukuwa tunastahili kuchanga.
Naam, swali hili inaonekana limeleta changamoto, maana sio mtu mmoja ameniuliza, mpaka mtu mmoja ananiambia msikitini mwao palikuwa fujo mpaka wakakurubia kupitishana kwenye kostra za msikiti na tundu la sindano kwa tatizo la kuchanga swala ya dhuhri na al-asr. Wamezoea kuchanga sala ya al-isha, al-maghrib na isha. Ama kuhusu kuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa gisi elimu inanielekeza chache, elimu yangu chache, sijaona kuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo kwa kitendo, lakini kwa maneno imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Al-Albani anasema eti aljamu baina adh-dhuhri wal-asri wa in kana lam yati hunaka nassun sarihun anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam jamaa, wa hadha fi hududi ma اطلعنا au ala al-aqal fi hududi ma natadhakkaru al-an. فإذا افترضنا أنه لم يأت إلينا نص صريح بأن النبي صلى الله عليه وسلم جمع بين الظهر والعصر بسبب المطر، لكن جاء بأنه جمع بين المغرب والعشاء. Akaendelea maneno yake, nilikuwa nakusudia tu kwa kipande. Eti kuchanga dhuhuri na asri, ingawa haijakuja dalili iko wazi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani anakusudia kwa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa gisi anasema kwa gisi kutokana na gisi nilivyosoma vitabu au kwa kifupi gisi ninavyokumbuka, tukifaradhisha kwamba hakuna dalili wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchanga baina ya dhuhuri na asr kwa sababu ya mvua, lakini imekuja dalili ya kuchanga baina maghrib wal isha. Kwa hiyo haya maneno ya Sheikh Al-Albani yanatupa wazi kwamba huenda hatujafikiwa na dalili ya Mtume swalla salam kuchanga dhuhuri na al-asri kwa sababu ya mvua kwa kitendo, kwa kitendo ilipatikana kwa kauli. Ndio maana ulama wakafanya tofautiana kuhusu haya masala. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi anasema ikhtalafa alulama rahimahumullah, ulama wametofautiana kuhusu masala hal yajuzu aljamu lilmatari au la yajuz. Faminhum man qala la yajuzu abada la fi salati aldhuhraini wala fi salati alishaaini. Wametofautiana ulama katika masala. Kuna wenye wanasema haijuzu kuchanga moja kwa moja, iwe ni dhuhuri na asri, iwe ni isha na magharibi, haijuzu kuchanga. Wa minhum man qala yajuzu aljamu baina salati almaghribi wal isha duna aldhuhri wal asri, Na kuna wengine wanasema inajuzu kuchanga magharibi na isha kwa sababu ya mvua, hapana dhuhuri na al-asr. Wa hadha huwa madhhabu al-Hanabila alladhi alayhi ammatu ulamai hadhihi albilad. Na hao waliosema hivyo ni ndio madhhabu ya Hanabila na ndio kauli ya mashehe wengi wa Saudia. Yaquluna aljamu baina aldhuhri walasri haram wala tuqbalu salatu alasr wa innama aljamu baina almaghrib walisha faqat liannahu alladhi yahsulu bihi almashaqqa. Wanasema kwamba kuchanga dhuhuri na asri ni haram, haikubaliki sala la asri. Mkichanga dhuhuri na asri, la asri haikubaliki. Hiyo ndio fatwa ya mashehe wengi wa Saudia. Wanasema kuchanga ni sala ya magharibi na isha kwa sababu ndipo panapatikana mashaka. Hiyo ni kauli. Waqala baadhi ulama, anaendelea kauli ya tatu, yajuzu aljamu baina aldhuhri walasri wa baina almaghrib walisha idha wujida sababu shar'i. Inajuzu kuchanga dhuhuri na asri, inajuzu kuchanga magharibi na isha pakiwa sababu ya kisheria. Wa hadha alqawlu asah wa arjah, na hii kauli ndiyo sahihi na ndiyo ina nguvu. Kwa nini Ibn Uthaymeen? Mbona unaacha kauli ya mashehe wa Saudia? Liannahu thabata fi sahihi Muslim an Abdillah ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala. Msikia Ibn Uthaymeen, subhanallah, hao ndio ulama rabbaniyun. Sheikh afati kwa sababu walimu zetu wamesema hivi ndio na sisi tunaenda hivi hivi hivi, kwa sababu ndio kauli ipo faspe tumesomea ndio tunaenda. Wenyewe wakiona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaacha kauli ya kila mtu. Sheikh, kuna uchamungu wa ulama, ndio maana Allah aliwatukuza majina yao yakasikika sana Sheikh. Na wewe kuwa hivyo, ukiona hadithi ya Mtume, yani masala yakiwa na khilafu, wewe tafuta Mtume amesema vipi. Kuna hadithi, kuna aya, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, fateni mlioshushiwa kutoka kwa Allah wahi, Qur'an na Sunna, msifati kinyume na hivyo mnavyovipenda vingine. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana, wakiambiliwa fateni Allah ameshusha Qur'an na Sunna, wanasema sisi tunafuata baba zetu, tunafuata walimu zetu. Na yasema haya kwa maksudi, kwa sababu kuna watu wamevalia haya masala njuga kwa kuigia. Sikia Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kujuzu kuchanga sala ya dhuhuri na asri inajuzu kwa sababu pako hadithi ya Mtume swalla sallam kutoka Ibn Abbas qal jamaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baina adh-dhuhri wal-asri wa baina al-maghribi wal-isha fi al-madinati min ghairi khawfin wala matar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichanga baina ya dhuhuri na asri na magharibi na isha Madina, hapakuwa uoga wala hapakuwa mvua, hapakuwa uoga wala hapakuwa mvua. Na katika upokezi mwingine akachanga si kwa safari wala kwa mvua, yani hakuwa safarini wala kwa mvua wala hapakuwa mvua. Sheikh Al-Albani katika hii hadithi ametoa faida nyingi za sampuli mbili. Sampuli ya kwanza akasema hizi hadithi zinaonyesha kwamba kumbe pakiwaga uoga watoto wanaweza kachanga, kumbe pakiwaga mvua pia watu wanaweza kachanga, kumbe ikiwa ni safari, huko safarini, yani maanake watu wengine wanakuwa wanafahamu vibaya, unajua kama kishafika kule safarini amekaa ndo anachanga. Huko njiani unaweza kachanga. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili akasema hapa hadithi inaonyesha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amechanga, hapakuwa hivi vitu vyote, dalili ya kuonyesha kwamba pakiwa pako udhuru zingine kinyume na hizi mtu zakachanga. Sheikh Al-Albani anasema maneno kwa kuogopa audio siwe ndefu, ndio maana sinukulu mkiarabu, sinukuu maneno yake mkiarabu. Unaona, akasema mtu unaweza kachanga kwa matope, pakiwa matope mnaogopa yako na matatizo, yako na mashaka, mnaweza mkachanga. Pakiwa baridi kali, pakiwa barafu kama hivi kwetu huko pako barafu nyingi, yote ni udhuru wa kuchanga. Yaani kuchanga sio kile kile kitu ambacho kimethibiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi Ibn Abbas aliposema maneno, alimuuliza kwa nini Mtume alifanya hivyo? Ibn Abbas akasema arada alla yuharrija ummata, alifanya hivyo ili asiwafanyie ugumu umati wake. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema na hii hadithi ni dalili kwamba sababu ya kuchanga Ni pakiwa ugumu. Famata lahiqa linsana harajun fi ifradi kulli salatin fi waqtiha fa inna lahu an yajmaa sawaa min almatar au alrihi albarida fi al-layli albarida fi al-lailati albarida au almarad au khawf dayaa malihi au khawf talafihi. Iwe udhuru yoyote ambayo utakuwa na ugumu kusali kila sala kwenye wakati wake, basi unachanga. Iwe ni upepo wa baridi katika usiku wa baridi, iwe ni magonjwa, iwe ni uoga wa mali yako kuondoka, iwe ni uoga wa mali yako kupotea, au pia hata wale watu wanachangaga huku Ulaya wakati wa jua kwa kuogopa sichelewe kazini, kama iko na usingizi mwingi ahyanan, lakini sio kila siku, hiyo inakuwa ni mashia. Qala alulama, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema, ulama wanasema innal khabbaz, hatta qala alulama innal khabbaz idha khafa an tahtariqa khubzuhu fa innahu yajuzu an yajma. Hatta mchoma mikate akiogopa, da, mimi nikisali kila sala na wakati wake hapa mikate yangu inaungua, inajuzu achange. Ndio pale tunaambiaga watu hata kazini kuna wakati inajuzu kuchanga kwa dharura, ahyanan, pakiwa mashaka, sometimes kuna wakati inajuzu kuchanga. Tatizo ni wewe kuchanga kila siku. Ikiwa na huyu ugumu niko nao hapa, imelazimika nichange, unachanga Sheikh, haina neno. Huyu ni Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, na hata Ibn Baz. Ibn Baz akaonyesha kwamba fatwa iko Saudia, ndio fatwa ya Baraza Kuu la Mashekhe wa Saudia, wanasema haijuzu kuchanga dhuhuri na asr. Lakini wale mashekhe vigogo vigogo wanasema inajuzu, kwa sababu inaonekana Baraza Kuu la Mashekhe wamefuata rai ya Hanabila. Kwa hiyo tumesema kwamba haikuthibiti dalili iko wazi ya Mtume swalla salam kuchanga kwa kuchanga sala ya dhuhri na al-asri kwa sababu ya mvua. Yani maana yake tunakusudia hatuna dalili au hatukumbuki dalili mvua imekuwa mchana Mtume akachanga dhuhuri na al-asri, hatukumbuki hiyo ya hivyo. Lakini yenye ipo mvua imekuwepo usiku Mtume akachanga magharibi na isha, hiyo ndio ipo. Lakini mmeona hii dalili kama iko wazi sana kwamba inajuzu kuchanga na dhuhuri na al-asr kwa sababu Mtume alifanya hivyo. Kwa hiyo ni dalili ya amma, sawa. Kwa hiyo inajuzu. Sema tu ameongeza ndugu akasema kuna watu wanachanga kwenye shubuha tu ndogo tu wanachanga. Mvua imenyesha watu wanatoka wanachanga. Mvua imeisha wanaona mawinguni wanachanga. Hiyo ni aje? Hapa ndo pako jambo la hatari. Inabidi kabla ya kuchanga muhakikishe, je, patakuwa mashaka kama mkuchanga, patakuwa ugumu, yani watu wanaweza karoana. Je, matope yatakuwa ni mengi? Inabidi imam kwanza kabla ya kuchanga ahakikishe sana, afanye utafiti na awe na utulivu. Ibn Uthaymeen amesema hayo wazi wazi. Ibn Uthaymeen anasema mpaka ilifikia hatua ya ulamaa kusema haifai mtu kuchanga mpaka ile mvua itaroanisha nguo, watujad maahu mashaqqa, na ambayo patakuwa ugumu wa mtu kwenda msikitini. Akaendelea anasema ama mujarrad nuqta matar au balal fi al-ard was-samaa waqifa fahadha la yajuz. Ama nukta tu moja, nukta mbili, hiyo haijuzu kuchanga. Akaendelea anasema hadha talaubun bidinillah, inakuwa ni kuchezea dini ya Allah. Nukta mbili, nukta tatu, watu wanachanga, ni kucheza na dini ya Allah. Na Sheikh Al-Albani akasema hivyo ni jambo ambalo imamu inabidi kuwa makini. Imamu afuatilie vizuri kama hii mvua jinsi inavyoonekana patakuwa mashaka kwa watu kuja kusali kwenye sala nyingine. Hiyo ni ya al-asr, hiyo ni ya isha. Inabidi imamu afuatilie vizuri. Sawa? Imamu afuatilie vizuri. Mpaka Sheikh Al-Albani akasema kuna nchi ambazo ziko na joto, mvua ikipiga Ardhi inakuwa safi wala haina tatizo lolote, hapo wasichangi. Lakini ikiwa kwamba imamu anaona la, bwana, hii mvua patakuwa mashaka baadaye watu kuja msikitini kutokana na matope na nini, hapo sawa. Kisha Sheikh Al-Albani akasema hatuwezi tukasema ni kiwango gani cha mvua gani ambayo ndio watu wanaruhusiwa kuchanga, bali ni jambo linarudi kwenye jitihada ya imamu. Pako hadithi ambazo si sahihi zinaonyesha kiwango. Ipo hadithi inasema idha btallat an-ni'al fasalatu fi rihal, kama viatu vitaroana salieni majumbani kwenu. Lakini hadithi ni dhaifu, lakini moja kwa moja inaonyesha kama ni imamu ndo anastahili kujitahidi na kutazama hali jinsi ilivyo, ndo awape watu fatwa au awaambie watu wachange. Sheikh Ibn Uthaymeen amesema maneno makali, akafikia kusema fa idha jamaa al-insanu bimujarrad nuzuli al-matar alladhi laysa fihi mashaqqa wa laysa bil ardi wahal wala manaqi' min al-ma fa inna salatahu al-isha la tasih. Akichanga mtu sala mbili, ile sala ya pili haitokuwa sahihi ikiwa tu ni mvua ambayo haina mashaka, haina ugumu, wala hakuna matope, wala hakuna majimaji, hakuna vibonde vya maji, ile sala ya pili inakuwa si sahihi. Wayajibu alayhi an yuidaha, na atakayechanga katika hiyo hali na lazimika arudie ile sala. Fa idha shakka al-insanu hal hadha al-matar mubih lil jam' am laysa mubih fama alwajib. Ikiwa mtu atakuwa na shaka, akatazama imamu akasema sijui kama hii mvua patakuwa mashaka yanaruhusiwa tuchange au hairuhusiwi, alwajib tark aljam. Kama iko na mashaka tu, basi yeye asichangi, lianna al-asla wujub fi'li as-salah, wujubu fi'li as-sala fi waqtiha, kwa sababu asili ni wajibu swala kwenye wakati wake. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta wala yajuzu al-udul an hadha al-asl illa bidalilin shar'i, haijuzu kutoka katika hii asli mpaka ije dalili ya sheria. Fa idha shakka al-insanu qala hadha al-matar la adri ubiha al-jam' li am la, qulna la tajma hatta tatayaqana an hadha al-matar yubih al-jam' au yaghlib ala dhannik aidan. Ukiwa na shaka usichange mpaka uwe na yaqini au uwe na dhana ya nguvu kama hii mvua hii naiona hii mvua patakuwa ugumu watu kuja kusali sala nyingine, basi hapo unachanga ikiwa kama dhana iko na nguvu. Idha ghalaba ala dhann kafa. Fa in qala qailun ara'aytum law sallu al-maghrib wa laysa hunaka matar thumma nazala al-matar ba'da an tafarraqa an-nas. Mnaona aje imamu ameogopa kama mvua itakuwa nyingi, lakini iko na shaka tu, wakawa wamesali sala magharibi tu au tuseme ya dhuhuri, walipotoka mvua ikawa nyingi sana. Sasa hapo itakuwa aje? Na nyewe mshamwambia ni lazima imamu awe na yaqini, awe makini. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema tutamwambia wasalima nyumbani kwao, watakapotoa azana waongeze kwenye azana kama ilivyothibiti wakati wa Mtume, unaongeza kwenye azana, swallu fi rihalikum, salieni majumbani kwenu, swalieni majumbani kwenu. Unasema kwa Kiarabu katika kwenye azana, lakini baadaye ukishamaliza azana unaweza kusema kwa Kiswahili ili watu waelewe. Swallu fi rihalikum, salieni majumbani kwenu. Kisha mtu unaprofiti unasali na familia yako. Hivyo ndio Sheikh Ibn Uthaymeen anasema, wallahu a'lam.